Katu hataruhusu mabadiliko ya katiba yanayolenga kuondoa hatamu ya uongozi wa mihula miwili ya rais aliyoko madarakani. Kiongozi wa taifa amesisitiza kuwa atakuwa mstari wa mbele kupinga juhudi zozote za kubadili katiba kuwanufaisha watu binafsi. Matamshi ya rais yanajiri baada ya mbunge wa Fafi kupendekeza mabadiliko ya katiba ili kuondoa kikomo cha mihula wa rais ama muhula wa rais. Mwanahabari wetu Henry Tende na taarifa hii kwa kina.
Katika mkutano wa wabunge waliochaguliwa chini ya muungano wa Kenya Kwanza, Rais William Ruto ametumia jukwaa hilo kuzima hofu iliyoibuliwa nchini na mbunge wa Fafi Salah Yakub ya kutaka mabadiliko ya katiba kuondoa kikomo cha rais aliyeko madarakani cha kuongoza kwa mihula miwili pekee na badala yake kupendekeza rais kustaafu akihitimu umri wa miaka 75. Usemi wa mbunge huyo ukikashifiwa na wabunge wa pande zote mbili pamoja na Wakenya wakihofu jaribio kama hilo litarudisha nyuma hatua zilizopigwa za demokrasia. Kiongozi wa taifa hii leo akiweka wazi msimamo wake kuhusiana na suala hilo.
The discussion on changing the constitution for parochial, selfish, personal matters is no space to go. I want to be very clear that as president, I will not participate in mutilating the constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests.
Rais Ruto akihoji anaheshimu uhuru wa wabunge au Mkenya yeyote kujadili masuala yanayohusiana na nchi, amekariri atakuwa mstari wa mbele kutetea katiba na kuwa hata jaribio la kuidhinisha mabadiliko yasiyokuwa na maana kwa Wakenya.
The same way we opposed BBI because it was meant to achieve selfish, parochial, personal interests. We will oppose any move to change the constitution. I will be at the front to say no to any change of the constitution, to change term limit, to change things that benefit individuals. Here, that is unnecessary, that is uncalled for, and it is an exercise in futility because it will not happen under my watch.
Mkutano wa leo vilevile uliangazia majina yaliyopendekezwa na vyama mbalimbali vya kisiasa kuhudumu katika bunge la Afrika Mashariki. Muungano wa Kenya Kwanza ukiidhinisha majina matano akiwemo Hassan Omar Hassan aliyeshindwa ugavana Mombasa, Fred Muteti, Zipporah Kering, David Sankok na Falhada Dekow kama wawakilishi wake katika bunge hilo. Henry Tende, LookUpTV.
Naam.